Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji, tunazungumzia leo siri za kutekeleza amali ya hija. Na amali ya hija ni kule kukusudia Muislamu kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija katika miezi na masiku maalum. Na ina siri nyingi. Miongoni mwa siri ya hija ni kule kukutana kwa umma baada ya kwamba umetapakaa katika ulimwengu na kwenda kujiregesha katika ezi baada ya kupatikana udhaifu na kukuza yale mafungamano ya undugu wa imani na kujuana na kufanya upya imani, kupatikane tauhidi na kujiepusha na shirki. Na haya yote tunayapata tukiziangalia aya zinazomzungumzia Nabii Allahi Ibrahim. Ni mara nyingi utaona zinafungamanishwa na neno na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu, alla tushrik bi shay'a, kwamba asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hili ni jambo muhimu katika zile haraka anazozifanya mwanadamu katika kutekeleza amali ya hija, anapotufu Al-Kaaba na kulibusu Hajar al-Aswad na kusalimia Ruknul Yaman na mengine yale mengi anayoyafanya katika amali ya hija, kwamba yale yote yataka ayaelewe kwamba siyo yenye kumnufaisha wala yenye kumdhuru, bali mwenye kunufaisha na kudhuru ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kwamba ile haraka yake anayoifanya yataka ikuze tauhidi yake katika moyo wake. Ndipo pale Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipolibusu Hajar al-Aswad akasema, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, lakini kama sikumuona Bwana Mtume amekubusu singekubusu. Unaona hapa namna gani Al-Faruq radhiallahu anhu anavojizatiti katika tauhidi yake na msimamo wake wa sawa, kuonesha kwamba mwanadamu akitekeleza amali ya hija ataka aelewe yale mengine yote anoyafanya ni kwamba anayafanya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mwanadamu anapotekeleza zile ibada ni wajibu wake ajue umuhimu wa yeye kushikamana na ibada, ndipo kukamilika kwake na kupata utukufu wa kisawasawa. Mwanadamu pasina kushikamana na ibada akazitekeleza kisawasawa hapati utulivu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha utulivu wa mwanadamu ni kwa kushikamana na dini yake na kushikamana na haki aliyoileta Mwenyezi Mungu.